Mtazamaji wa Faruku Online TV, na leo hii tumetembelea hapa shule ya sekondari ya Kutwa Mwalimu Nyange Secondary School, na ni shule mpya kutokea hapa kata ya Tandika, na ni shule ambayo natarajiwa kufunguliwa rasmi ifikapo Januari mwakani 2025. Na leo hii wazazi wamefika hapa lengo kufanya usafi na kutayarisha mazingira ili sasa watoto wao, ili sasa wanafunzi wakishafika hapa wao wadili masomo mazima ya masomo peke yake. Wazazi wamezungumza, kubwa zaidi wao wameomba serikali walimu watakaofika kufundisha hapa basi wengi wao walimu wa science, kwa sababu tayari shule hii ina maabara tatu, maabara ya chemistry, maabara ya physics na maabara ya biology. Sasa maabara zipo, je, walimu wa science watakuwepo? Kiu yao kubwa kuona walimu wa science wanaripoti hapa na kuwafundisha wanafunzi hawa. Hii ni Faruku Online TV na mimi ni Faruku Mwanangonyani. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Mimi naitwa Chake Rashid Leta, ni mzazi wa hapa shuleni. Kwa kweli tunafurahi sana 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 Mheshimiwa Rais kutujengea hii shule kama sisi wazazi, kutokana na umbali wa kesoma watoto wetu shule za Sabasaba sijui Magomeni. Kwa kweli tunashukuru sana kutujengea hii shule. Ni matarajio yetu watoto wetu wapate elimu bora, tupate walimu, tupate na kila kitu hapa. Hii ndio shule mpya ya Tandika. Mi wito wangu kwa serikali watuletee walimu ambao walimu wanatosha, haswa haswa walimu wa sayansi. Walimu wa sayansi naona kwetu hapa Mtwara ndio hadimu sana. Yaani tunahangaika sana, lakini kwa shule hii tunategemea tupate walimu wa sayansi wengi sana. Tunaomba Mama Samia utuangalie sisi wana Mtwara, walimu wa sayansi adimu. Yaani hapa hakuna kabisa walimu wa sayansi, ni mmoja mmoja sana. Watandika hapa watoto wetu wapate elimu bora.
Kwa majina naitwa Dotea Mbinga, ni mzazi wa hapa shule ya msingi Tandika. Hapa leo tuko wazazi mchanganyiko na viongozi, madiwani, viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumekusanyika pamoja kwa ajili ya usafi. Tunaiandaa hii shule kwa ajili ya kusoma watoto wetu. Itakapofika Januari hapo 2025 inabidi watoto waanze kuja kusoma hii shule. Wito wangu kwa serikali ndio kama hivyo, walimu wa sayansi ni wachache, sababu kuna baadhi za shule uko wanakosoma watoto wetu wengine huwa tunapata changamoto ya kutoa michango kwa ajili ya kuwalipa walimu wa sayansi kwa mwaka, kwa mwezi. Lakini sasa nategemea hii shule itakapokuwa tayari, walimu wa sayansi naona wataandaliwa na serikali kabisa, watakuja moja kwa moja hapa. Hatutakuwa na changamoto tena ile ya kutoa michango labda kuwalipa walimu wa sayansi kama shule zingine tunavyofanya.
Jina langu ni Rahim Juma, ni kijana anayeishi kata ya Tandika. Kwanza tunashukuru kwa serikali kutuletea shule hii nzuri kabisa na ya kisasa ya sekondari. Pongezi kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote waliofanikisha katika hili. Tunashukuru sana wakazi wa Tandika na wanamtwara kwa ujumla. Lakini pia hii ni fursa kwa vijana wetu wa kata hii kuja kujifunza hapa, kusoma hapa vizuri kwenye mazingira safi kama haya na mwanana. Lakini pia wito wetu kwa serikali, kwanza tunashukuru kama nilivyosema mara ya kwanza, lakini pia watujalie walimu wengi na wazuri, na hasa kwenye masomo ya sayansi ambayo imekuwa ndio changamoto sana kwa shule nyingi. Lakini kwa shule hii tunategemea serikali yetu sikivu ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu jemedari kabisa Samia Suluhu Hassan, lazima kwenye hilo atatekeleza. Ametekeleza mengi sana, hilo hawezi kulishindwa. Tunamuomba chonde chonde atuletee walimu wengi hasa wa sayansi, ndio ambao changamoto kwenye shule nyingi sana za sekondari. Lakini kwa shule hii mpya ya Mwalimu Nyange iliyopo kata ya Tandika, wilaya ya Mtwara mjini, mkoani Mtwara, tuna imani kwa jambo hilo atafanikiwa.
Lakini diwani wa kata hii Mheshimiwa Harun naye pia amepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimefanyika hapa, lakini pia kubwa zaidi anatueleza kwa kiasi gani matayarisho yameweza kukamilika kwa asilimia ngapi, hasa kwenye suala la wanafunzi kuweza kuchukua fomu za kujiunga na kidato cha kwanza.
Naitwa Haruni Selemani Haruni, diwani wa kata hii ya Tandika. Leo nimeungana na wazazi pamoja na viongozi mbalimbali kuja kufanya usafi kwenye eneo hili la shule ya sekondari Mwalimu Nyange kwa ajili ya maandalizi ya ufunguzi wa shule siku ya tarehe 13 mwezi Januari 2025. Kwa asilimia kubwa wananchi wamejitokeza pia nao kuja kushiriki kwenye usafi. Lengo hasa ni kuwapunguzia adha watoto wao watakapokuja mara moja Basi wasianze na usafi, waanze na masomo moja kwa moja. Baada ya kupata masomo yao, basi mbele maarifa yao watakayopata yatawasaidia wao wenyewe, familia zao, halikadhalika na serikali kama kawaida. Wito wangu kwa wanafunzi ambao wamechaguliwa, idadi ya wanafunzi ambao watajiunga na shule hii ni 150. Mpaka jana wanafunzi 98 wameshachukua join instruction kwa ajili ya kujiunga na shule hii. Kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri na wito ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe wamesema wako tayari kupata mafunzo mbalimbali ya masomo kwenye shule hii mpya ya sekondari. Na pia nachukua nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatusaidia mikoa mbalimbali kutuletea fedha hizi za maendeleo. Mwisho kabisa ni kushukuru wewe mtangazaji kwa namna ambavyo unafanya kazi kubwa sana kuhabarisha wananchi kwenye mkoa huu wa Mtwara. Hongera sana, na hiki chombo chako cha habari kikue ili kitoe habari kwa upana zaidi kanda yote ya kusini, ili waone ni namna gani ambavyo unashughulika na shughuli za habari.
Sambamba na hilo pia amejibia swala zima la walimu wa sayansi. Tayari kuna maabara tatu ambazo zimekwisha kamilika. Je, walimu wa sayansi watakuwepo huko kwenye vikao ambapo wao wanakaa? Swala la walimu lipo kwa namna ipi?
Mimi nimeambiwa nisiwe na wasiwasi na afisa elimu sekondari Manispaa ya Mtwara sekondari. Kwa hiyo na wao pia nawaomba wasiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda vizuri. Kama nilivyokuambia siku tatu nyuma tulivyofanya mahojiano, kuna maabara tatu hapa za sayansi: kemia, biolojia na fizikia. Hizi ziko na vitu mbalimbali ndani yake. Nimeambiwa kwamba kila kitu kitakuwa vizuri ndani na wao watapata walimu wa kutosha wa sayansi ili kupata yale mafunzo ambayo wanayakusudia. Kwa hiyo hakuna shaka kabisa, kila kitu kitaenda vizuri.
Naam, tumefikia tamati juu ya habari hii kutokea hapa shule Mwalimu Nyange Secondary School ilipo hapa kata ya Tandika, manispaa Mtwara Mikindani. Umesikia hapa wazazi kile ambacho wamekizungumza. Kubwa zaidi pia wameomba serikali kuleta walimu ya sayansi ili sasa shule hii iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia umesikia majibu kutoka kwa diwani wa kata ya Tandika kile ambacho yeye amekizungumza. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Faruk Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.